Tukasema kwamba yale makaunta buku mlionayo, yale makaunta buku ndio mnatumia kuandikia nini taarifa zenu. Hata kama katibu akisema anaacha urakilishi, tunaomba tu kitu chetu, anawapa kaunta buku lenu, analirudisha kwa mwenyekiti, anachaguliwa katibu mwingine, maisha yanaendelea, utaratibu unaendelea. Hizi ndio nilikuwa nazizungumzia kaunta books hizi hapa. Hizi ni faili ambazo tunatamani kuona tukija, akija Eliudi, akija Bencha amepita, tunataka kuona kuna hizi taarifa zote zimewekwa kwa uzuri kabisa humu. Tumeelewana jamani? Lakini si ndio jamani? Kwa hiyo tunatamani yale mambo mazuri yote yawepo wapi? Yawepo humu. Mwishoni pale mmemaliza kuandika kile ambacho ni muhtasari, ukurasa mmoja unatosha wa kikao chenu. Andika pale nani ameandika, ikiwezekana mwenyekiti saini pale, si ni document tosha hiyo? Ndio. Tena official, tunasema hiyo ni official document. Tumeelewana jamani? Kwa hiyo tunatamani hivi vitu vifanye kazi na visiambaye ambaye huko bila kuonekana kwamba kuna mtu alisema wanahitaji format, si ndio hicho? Tunahitaji kuona mpangilio namna gani tunaandika, lakini huo ndio mpangilio. Hakikisha kuna tarehe, siku mliofanya hicho kikao. Hakikisha mkutano wenu unahusu nini umeandikwa pale. Hakikisheni kuna mahudhurio, hakikisheni kuna ajenda. Ajenda, hata kama mkiandika ajenda mkazizungumzia pale, wala usiandike maneno mengi. Tulizungumzia juu ya uboreshwaji kikao kati ya labda walikuja watu fulani, mmezungumza kuhusu uboreshwaji wa kitu fulani. Simple, imetosha. Andika kitu ambacho hata leo haupo, mwenyekiti akija kumsomea mtu anaelewa kina maana, si ndio jamani? Itakuwa imesaidia sana.